Siasa kali ya majibizano imeshuhudiwa hii leo kwenye hafla ya mazishi ya Mama Annah Nanyama Wetangula, shutuma za kuhusisha serikali kwa visa vya utekaji nyara nchini zikisababisha viongozi kutupiana maneno. Alikuwepo Thaddeus Wachie na kuandaa taarifa hii.
Katika hotuba yake kwa waombolezaji, Rais William Ruto alitumia fursa hiyo kuwataka wanaomkosoa kutotumia demokrasia ya taifa la Kenya visivyo, akitaja hatua yake ya kukumbatia serikali jumulishi ni kuunganisha taifa hili.
Kuna watu wanakasirika sana ati kwa sababu Wakenya wamefanya kazi kwa pamoja, wanakosa mahali ya kupeleka fitina. Sasa wewe hutaki Wakenya wafanye kazi pamoja, unagawanya watu kwa misingi ya kabila, unagawanya watu kwa chuki, unagawanya watu kwa mambo ambayo hayafai. Let us work together, tushirikiane. Hii taifa la Kenya likifaulu, litafaulu pamoja na sisi zote.
We are not saying nobody should criticize this government. The government should and must be criticized in a constructive manner so that we all improve the lot of many Kenyans.
Those who have worked close to you know that, Your Excellency, you are a worker. But let us support our leaders.
Msiwachie rais huyu apige siasa akijiletea peke yake. Sisi ndio jeshi ya huyu rais. Wabunge wote wa Kenya mahali muko.
Baadhi ya viongozi hawakusita kufukua suala la utekaji nyara mbele ya Rais Ruto, wandani wa serikali wakipinga tetezi za kuhusisha serikali kwa visa vya utekaji nyara, viongozi wa upinzani wakitajwa kuendesha visa hivyo kwa manufaa yao.
On what you wish for. Security is paramount, peace is essential and very essential for all these programs that we have in mind to be achieved.
Ukikejeli mtu, ukitukana mtu, ukifanya nini, sheria iko itakubana. Please let us enforce that law to bring about discipline in this country.
For a leader to stand here and tell you kwamba people are abducting themselves and they're killing themselves, I think it's unfortunate. It's not for these hallowed grounds. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe amesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe. Ikwishe tu.
Governor, nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend.
Wakati huo huo, Rais William Ruto alitaja baadhi ya miradi ambayo ameipa kipaumbele hasa kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma na maeneo ya Magharibi, akiweka wazi kuwa kesi ya kupinga kukibinafsisha kiwanda cha Nzoia Sugar kinachelewesha haki kwa wakulima wa kiwanda hicho.
Bungoma ni kaunti ambayo cash crop yake ya muhimu ni sukari ama sugarcane. Mesikia tumeweka mambo hapa Nzoia, tuko na shida kidogo na kotini. Nikimaliza hiyo kesi kotini, na mimi nataka niwaulize wale wako kotini wajue ya kwamba hawa wakulima wanangojea vile tutabadilisha usimamizi katika kampuni zetu za sukari ndio wakulima wapate faida.
Nikiripotia West TV kutoka Muhweya, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, naitwa Thaddeus Wachi.